Sasa kwa namna ambavyo naona haiwezekani kukaa na mke wangu na kuzungumza habari zinazokuhusu wewe, basi hivyo hivyo haitowezekana nikakaa na wewe alafu nikaanza kuzungumzia habari za mke wangu. Never.
Basi nikuletee maji.
Ya baridi.
Mama, kwa hiyo ndo hivyo. Tumekuta mengine mapya. Mwanao alikuficha. Mkweo ana wiki nzima hajarudi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuondoka, inabidi tumsubiri. Haya mama, sawa. Tutaongea tena baadaye, ngoja nimalize kunywa chai. Haya.
Mary, hebu naomba sukari hapo jikoni niongeze kwenye chai.
Mshaanza tena habari za kutumana tumana. Kula ni starehe jamani. Mimi sinyanyuki, wewe kama vipi nenda kachukue mwenyewe. Sisumbuane.
Hivi Mary wewe ukoje? Eh? Mbona una kiburi sana wewe? Sasa ngoja nikuulize kitu. Hivi toka umeamka leo ndani umefanya kazi gani? Maana wenzio wote tumeamka tumefanya usafi na bado tumekupikia hiyo chai ambayo umekaa hapo unakunywa. Hujionei aibu? Sisi wote hapa ni wakubwa zako. Wewe peke yako ndo mdogo. Alafu bado nakutuma unakataa. Wewe unajikuta nani wewe?
Eti udogo. Kama udogo ulikuwa zamani. Kipindi hicho tulikuwa tupo kwa mama, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi hapa kila mtu ana ndoa yake. Na ningekuwa mdogo nisingekuwa na uwezo wa kumudu mume. Upo. Eti udogo. Ha?
Eti mume. Kwa ndoa ipi? Wewe na huo malaya ulionao. Hiyo ndoa si miezi mitatu tu utarudishwa nyumbani wewe.
Ama kweli nimeamini siku zote nyani haoni kundule. Yaani wewe kuniambia mimi malaya. Yaani nyinyi yote dada zangu, lakini machafu yenu yote yako hapa. Kwa hiyo msinifosi niyateme. Sijui mnanielewa? Yaani katika familia hii aliyebahatika kuolewa na usichana wake ni dada Vai peke yake. Lakini sisi sote hapa tumekuta. Na tena msinifosi niendelee kuongea, maana tutachukiana katika hii meza. Ni bora tukaendelea kunywa chai mkanyamaza tuli.
Wewe Mary, tuheshimiane.
Nilijua tu, na ndio maana sikutaka kuongea na mtu, maana mimi nikiongea siku zote naonekana mimi nina mdomo humu ndani. Sasa sitaki, naombeni mniache. Kunywa chai dada yangu ikushuke, maana unaonekana una stress kweli kweli. Ila haya ni mapito tu, yataisha na mama wako atarudi nyumbani.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani.
Mke wangu. Yes baby. Njoo nayo simu yangu mara moja.
Nitamke sasa. Kama umenioa vipi?
Kaa chini kwanza. Ah, mtoto umependeza. Ah, yaani una vitu vangu kabisa ninavyovipenda. Yaani nguo imekaa mahali pake. Unajua mtoto mzuri wewe. Eh? Tofauti kabisa na huyu mke wangu. Yaani anavaa minguo yake haieleweki, sijui misolo, sijui anaita minguo gani. Yaani unakaa na mtu ndani kama unakaa na jinamizi vile. Kumbe ndo mke wako. Eh? Lakini angalia hichi kitoto kilivyopendeza.
Unavyomsema mkeo sasa. Kama umpendi.
Ah, sasa alikwambia nampenda nani? Sisi hapa hamna mapenzi. Yamebakia mazoea tu. Mapenzi yalishakufaga zamani. Unafikiri mpaka nakuleta wewe humu ndani? Nampenda nini sasa mimi?
Sasa baby, kwa sababu gani usiachane naye tu ukanioa mimi nikakufanyia kila kitu humu ndani?
Ah, kwani unafikiri basi kuna tatizo hapo kwenye kuachana? Ila usichokijua, yule mke wangu mimi mlafi wa mali. Yaani saizi tukizungumzia swala la talaka hapa, ataenda mahakamani. Umeona? Afisa hukumu itakayotoka itakuwa tugawane mimi na yeye. Hilo mimi ndo nalikataa kabisa. Sitaki kuanza mwanzo. Sijui unanielewa? Wewe cha msingi kula tu maisha, jiachie. Eh? Hapa kwako bwana. Na hapa amesafiri, anakaa kama wiki, lakini mimi natamani akae hata miezi miwili huko huko hata asirudi.
Hiyo ndoa hiyo. Sasa baby, kwa mfano sasa hapa hivi tulivyokaa hivi, mara tukia mkeo anakuja, itakuwaje?
Itakuwa vipi? Na anarudi kufanya nini? Eh? Unafikiri mpaka mimi nakuchukua na kuleta hapa, mimi sina akili? Nishafikiria mapema. Kula maisha mama. Simama kwanza nione vitu vangu kwanza.
Ndio ushaanza hivyo.
Geuka. Ah, mdeme nimekwisha mimi.
Baby bwana.
Ah, bakora.
Niambie. Leo nikupe nini?
Ah, kuna vitu vingi tu hujanipa.
Sema wewe uchokaje. Muda wote.
Sasa unachokaje na mtoto una vitu vangu?
Na mtu akikuona hawezi kukuzania huko.
Nimetekwa, nimetekwa, mimi, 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 nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Sasa shoga yangu umefukuzwa kazi hapa mjini, utaishije jamani na maisha yalivyo magumu? Pole lakini. Na huyo nani alowashwa kutoa mguu wake kwenda kwa bosi wenu kumwambia hilo jambo?
Yaani mimi hata sielewi rafiki yangu. Mimi naona tu bosi asubuhi pale amekuja, amepiga mahesabu ndo akajua kuwa kuna losi. Na amejua kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea pale ofisini. Na hajanifukuza kazi peke yangu, kamfukuza mpaka yule mwenzangu. Yaani hapo unavyoniona mimi sielewi hata kidogo. Na kibaya zaidi, hata pesa ambazo ilibidi tulipwe kama mshahara ndo amefidia kwenye hizo hasara ambazo tumezitia ofisi. Mimi kilichonileta hapa rafiki yangu, yaani ombi langu kubwa nilikuwa naomba unistiri kwenye siku mbili hizi ambazo sina kazi. Angalau nije kushinda hapa ofisini kwako ili nipoteze mawazo.
Shoga yangu hilo jipu, nikilitumbua linauma, nikiliacha linauma. Sijui hata nikusaidiaje. Lakini kwa kushinda hapa dukani kwangu, vijola vyenyewe unaviona ndo hivi. Nitakulipa nini mimi?
Mimi simaanishi unilipe. Mimi najua kila kitu kama hii ofisi haiwezi kunilipa. Yaani dhumuni langu ni kuja tu kushinda kwa sababu sina mwelekeo. Na hata pale ninapoishi nadaiwa kodi, kodi inaisha leo. Unafikiri mimi nafanyaje?
Shoga yangu kuja kushinda hapa dukani kwangu hapana. Maana mimi mambo ya shoga nayajua. Inaweza siku nimetoka zangu nyumbani huko na mafilingi yangu kichwani, nimekuja hapa nimenuna. Wewe ukaanza kusema oh Smaya sasa hivi nashinda dukani kwake ndio maana ananunia. Au naweza siku nimekaa hapa sijauza na siku tatu siku nne. Nikaanza kuangalia kwa jicho la tatu shoga yangu, labda unanichomea ubani sehemu unaniloga. Kwa hiyo mama mimi aka bado nakupenda udugu wangu, nataka tuwe wote pamoja. Utansame tu bure.
Basi sawa.
Naomba unisaidie ile ombi langu lingine, na kuomba kwa hisani yako. Nisaidie pesa tu niende nikalipe kodi pale ambapo napoishi. Alafu siku mbili hizi mimi nitajitafuta, nitakurudishia pesa zako, nitadhalilika mwenzio.
Maina wewe ukwepeki. Na hapo kwenye swala la hela ndio ondoa kabisa matumaini. Mimi sasa hivi hizo hela nazitoa wapi? Na hata kama ningekuwa nayo nisingekukopesha. Rejesho tu umeshindwa kulipa langu utaiweza. Na mimi mwenyewe najijua ninavyojua kudai deni vibaya. Hata usingizi nakosaga. Labda cha kukusaidia, ukachukua vitu vyako uje uhamie pale kwangu. Mimi naishi peke yangu. Tena shoga yangu usije ukahamia pale ukaanza kukaa ukajibweteka. Mimi pale nimekuweka kwa muda tu mama. Ukipata hela yako ujitafute ukapange. Alafu usije ukakaa ukafikiria kwamba mimi nitakulisha. Kwenye masuala ya chakula mamangu kujitegemea. Alafu Maina, wewe ulishindwa kujibalance wewe, kuweka hata banka. Wenzako wanakula na kuficha. Wewe umekula mpaka basi. Saizi nimekukuta tena mama anatafuta mbeleko. Mimi mwenzangu nakubeba, nikikushindwa na cha nyembe unaanguka.
Hata ile sio dogo, utakuwa umenisaidia pakubwa. Nashukuru sana shoga yangu.
Haya, karibu, kazi kwako tu.
Sio hapo bwana. Hapa.
Haya. Hapa.
Ehe. Na hapo chini kidogo. Ehe.
Hapa. Hapa.
Samanini jamani. Shemeji kumbe upo. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Mati vipi?
Safi, karibu.
Asante shoga yangu. Sasa mimi nimepita tu nikwambie yule kaka mpaka rangi yule amesharudi. Nimepigiwa simu asubuhi asubuhi yuko saluni. Kwa hiyo nikajua tu kwa kuwa ameshakuja watu watajia sasa hivi. Ndio maana nimekupitia hapa chap chap tuende tukatengeneze kucha. Alafu hata hatuchelewi tunarudi.
Yule kaka amerudi. Basi afadhali, maana mimi mwenyewe hata nikopo siwezi kabisa kumpa mtu mwingine miguu yangu aisafishe. Si unajua tena tulikuwa tushamzoea yeye. Baby, samahani, nilikuwa naomba mara moja niende na Kase, maana wewe mkaka anayemzungumzia anatusafishaga miguu, anatubandikaga kucha, anatupakaga rangi. Alafu si unaona miguu yangu michafu michafu kama inagaga hivi. Kwa niko naomba niende chapo alafu narudi. Baby.
Haina shida.
Yaani sasa hivi tunarudi.
Sawa basi, mimi mwenyewe kuna vitu sijaweka sawa hapo, ngoja nikamalizie nichukue pochi na kupitia sasa hivi basi.
Haya basi sawa, ngoja mimi nijiandae.
Hodi. Mati. Hodi. Shoga yangu vipi tena?
Shogangu mimi naona safari ndio imeshakufa. Si unamwona baba hapa tena ndo anisafisha yeye mwenyewe.
Mapenzi haya jamani. Haya, mimi naondoka zangu.
Haya shogangu, safari njema.
Kase msubiri. Hela yangu hapa ipo kwenye simu, kwa hiyo nilikuwa naomba nifanyie msaada kitu kimoja. Si una akiba hapo? Nilikuwa nataka unichukulie nail cut moja, nichukulie na rangi. Rangi gani unasema?
Nyeupe.
Yeah, chukulie rangi nyeupe. Mimi nitakutumia moja kwa moja kwenye simu yako.
Sawa.
Huyo mtu vimiguu vizuri kama hivi, alafu nimpelekee mtu akavishikeshike, akavipapase papase. Labda soma nyanya mimi.
Kwa hiyo kumbe kunizuia kote kule ni wivu.
We kuweza. Mimi ndo abiria ambaye hata nikienda kuchimba dawa huwa nashuka na mzigo wangu. Simwamini mtu.
Sasa na hiyo rangi ikiletwa utaweza kunipaka kweli?
Kwani kupaka rangi pia kunahitaji degree? Nita Google au hata Wikipedia. Nikiona vieleweki napaka mwenyewe. Nikikosea nafuta napaka tena. Nikikosea nafuta napaka tena. Mpaka nitaweza. Si ni leo tu. Unajisikiaje?
La.
Raha eh? Yeah. Sasa mimi nikaruhusu raha hizi akupe mtu mwingine, alafu na bado namlipa. Si ndio wanafanyaga kama hivi?
Ndio.
Tena hapo mimi kwa sababu ni mwanafunzi pia sijui vizuri. Pengine wanafanya zaidi ya hivi. Awe. Unajua sweetie, kuna kitu kimoja tunashindwa kukielewa. Huu ni mwili. Na mwili huu kibaiolojia huwa unaendeshwa na vichocheo. Vichocheo ambavyo vikichochewa huwa vinachocheka. Na kivichocheka huwa vinatengeneza chachu. Sasa najaribu kuimagine kwa huyu mwamba ambaye anafanya kazi hii ya kupapasa huu mwili wako namna hii. Hii kitaalam psychologically inaenda kumtengenezea tatizo ambalo linaitwa uchumpapaso. Lakini pia hata wewe ambaye unatengenezwa na hii huduma, kitaalam pia inakuachia tatizo ambalo linaitwa hamu mpapaso. Sasa ukichukua tatizo la huyu mwamba uchu mpapaso ukajumlisha na la kwako hamu mpapaso, unaenda kutengeneza bomu au tatizo lingine ambalo kitaalam sasa naliita ngono mchovyano.
Ha?
And I won't let that happen to my baby.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, nipe, nipe.
Mudi kubwa, Mudi mzungu, paka la baa hilo linarudi jukuu la mzee Mzulumu. Ukipenda niite Mr. Makusanya. Totore, totore, pampa lima mlango wa chuma ukifungua hauna huruma. Mzungu. Pampa lima mlango wa chuma ukifungua hauna huruma mzungu. Ukiona chungu ndo sa mwenyewe. Ah, mke wangu. Yaani umekatisha usingizi wako mara baada ya kusikia paka lako huko linapiga kelele. Yaani kweli unanipenda. Haya, njoo mpokee amani wako.
Niandikie talaka yangu.
Hivi Cindy, huo utani bado hujauacha tu? Yaani wewe toka jana una kazi ya kudai talaka, talaka, talaka. Ah, mimi sipendi utani unajua. Usinitikise, yaani usinitikise kabisa. Hii njiti ikikasirika ikiwaka inachoma hadi msitu. Si unanielewa?
Mudi, ninachokiongea siongei masiara hata kidogo. Naomba niandikie talaka yangu.
Hivyo Cindy, kwa mfano sasa, kwa mfano yani naamua unaachana na mimi hivi, utampata mwanaume mwingine kama mimi wapi? Handsome boy, mwanaume mwenye mvuto, anayependwa na watu, mwenye mazulia yake, eh? Alafu isitoshe mi na wewe tumevuka mabonde, tumepanda na milima. Utaachaje yani? Kwa mfano utaniachaje? Hmm? Sasa usije ukajichanganya ukasema unaachana na mimi, utakuwa umetupa dhahabu, afu wenzio utaiokota.
Kwa sababu kwa mtaani watu wanagombania Mudi zabu, Mudi zabu. Sio naelewa. Hebu achana na habari hizo. Mimi nataka nifanye mchakato nile hapa, ni enjoy, nijilambe, mambo mengine yaendelee.
Wewe Mudi, usiniletee upuuzi wako. Humu ndani hapaliki, hapalaliki mpaka nihakikisha umenipa talaka yangu. Niandike talaka yangu. Niandike talaka yangu.
Eti amekaza. Mimi najua shida ni nini. Unajua humu ndani hayo malumbano yote hayo, kuna vitu viwili utakuwa umevimisi. Cha kwanza, umemisi uboba na maharage. Cha pili, utakuwa umemisi ile mipapaso yangu ile ninavyoingia Singida, Dodoma, unakuwa unafurahi. Sasa kwa kuwa uboba maharage hakuna, nitakachokifanya mimi ni kupetipeti, nikushikeshike, uenjoy, ujilambe, nikupunguzia hasira na hicho kisirani chako.
Mudi niachie. Mudi, Mudi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba